Came back yesterday.
Yeah. Take it upstairs.
Dad, is the lips.
Danny, let's go.
So guys, kuna hii video Sky Victor alipost pale kwa page yake and then hiyo time alikuwa na shoot babake and nimeona watu wengi wakupenda kuzuza. At first maybe watu waliona ikiwa funny, but at the end of the after watching the video, hey, wakakuja kurealize we hapana. So wako pale wanaambia Sky, "What you did haikuwa kitu right," nini nini, but guys, mi sioni haja ya kunini kutusi yule mtoto cause yeah, alikuwa na joke. Of course hiyo ilikuwa joke. Hakuwa anachukua ile video aanike babake sijui atusiwe ni nini and all that, but alikuwa tu ni ile tu unaweza ona kitu, ah, hii kitu inaweza kuwa funny nini nini, and then after umeshai post baadaye ndio unakuja una realize we ulibant kabisa. But guys, tuachane na Sky, tuache kumtusi and all that. Tunajua yeye na babake wako na a very good relationship, na kama ingekuwa that bad, babake, that is Tash, angemwambia enda pull down the video, but up to today bado the video is still there. So hizi kitu imehappen leo, it's like 2 days ago or one day ago, 2 days ago. So if you're new here, karibu sana, like the video and subscribe, turn on the notification bell for more video. So wacha tuendelee. So kuna this video, let me acha niweke hapo mwatch.
Dad, come here. Just come. No, naiweka draft, I promise.
Hii bag yako unapeleka nini?
Just come, just come, just come. Aki, just come. Guys, Hizi pink lips.
Mbaya.
Ni za unatumia lip gloss.
Peleka nini?
Dad, surely this you are a man. You have pink lips like that.
Is it a problem?
Imagine he's asking me at you, can I have your lip gloss? Dad, you know you are like a Yes, I'll be like her, but now tunauliza viewers, are this Oh, no, at 2 days.
Ebu nini, It's been there for like almost 2 days.
I came back yesterday.
Yeah. Take it upstairs.
Dad, is the lips.
Daddy. Let's go.
Dad, aki walai. Aki dad. Are those pink lips for men surely? Dad.
So guys, kila mtu amesikia vizuri kwenye ilianza and all that. Nimeona watu wengi wana advise Tash akuwa anatumia the ile colorless lip gloss yenye haina colors, yenye alikuwa ametumia ni ile ukiweka lazima inatoa rangi. Yeah, but ile colorless itakuwa sawa. Na guys, it's not bad for men kutumia lip gloss. Aya, wacha tuingie hapa kwa Sky. Nimeona watu wengi wamemwongelelea vibaya, amemwambia amechukua, ame take that joke too far, sijui nini nini. First of all, tunapaswa tuelewe Tash ni mtu wa aina gani. Cha kwanza, Tash is a cool guy. Tash hapendi mtandao, hapendi kamera nini nini, akionanga kamera yeye feel like hapana. And during that time Sky alikuwa anamshoot, hakuwa anataka like alikaa ni kama amejam huku mwisho mwisho, cause aliambia Sky toa hiyo kitu hapa, and I feel like hiyo tu neno ndio kila mtu amefloat nayo, like kila mtu tu amebeba tu hiyo peke yake. Watu wanasema, "Oh, wewe umekasirisha babako, wewe sijui hii ni ujinga, hukuona amekasirika." But guys, huyu ni babake, wacha watoto wa joke na wazazi wao. Tuache kutusi Sky jamani. Nikianza pale nimewaambia hii kitu ingekuwa that bad, hiyo video ingekuwa Sky asha pull down, ama Tash mwenyewe angemwita amwambie tafadhali, ile video sipendi, enda toa. But mbona alichoose ikae tu pale? Cause ni kwa nini? You guys mnajionanga like mko holy, nyinyi wazuri, sijui nini nini, but we all make mistakes and sisi ni binadamu. Kuna ile siku tu utajipata tu like usha cross the line, ushajisahau, umebant and all that. So ako kwa kitu kadogo kasitufanye tunaanza kutusi like ule mtoto hivyo design. Nimeona watu wengine wanamtusi ni kama wanakuanga like wamemwekea. I understand pia kwa online kuna kuanga na wale haters wenye hawapendangi ukiprogress, wenye wakikuona unafurahia wanataka kukuja kukuletea pia mashida zenye wako nazo. But hata kama umebeba aje, hata kama uko na stress you are going through, yani unapitia tu kitu fulani kwa life, Usiwahi taka tu kufanya mtu afeel, yani asikie pain. Yeah, na kuongea najua ni lazima, hiyo ni kitu ya kawaida. Because you also the last time Kanyari alichukua that video na mtoto wake akiwa amemkalia kwa laps. Like kila mtu was on, like hey, kila mtu alikuwa amepanda Kanyari kwa kichwa. Like wow, unafanya mtoto nini? Unatakanga mtoto afeel aje? Sasa sahi mumehamia kwa Sky sasa. Najua kuna huyu mtu alikuwa anasema eti vile Tash hapendi online, Sky atamfanya aanze like kupata hizo matrolls and all that. That's okay, but it's only that video. Tash si mtu wa mtandao, so hizo videos mingi kuwekaeka na akichukuliwa any video kwange anataka, so utapata ni ngumu sana for watu kupata kitu yenye wanaweza mtroll nayo. It's very hard. Yeah. Watashindwa, wataanza wapi? Huyu ni mtu atakangi hiyo maneno ya online and all that. You know, watu troll ule mtu wanaona anajichocha kwa online, sijui ni nini na hizo vitu. But for this man ni mtu mcool, ni mtu hataki maneno and tunajua tu ametulia. Na hapendi kabisa kabisa mambo ya online. And I just thank God that hapendi mtandao. Because angekuwa ni ule mtu ama angekuwa tu mtu wa online, huyu jamaa sasa angekuwa anakapitia. Ile time alipoteza wife angekuwa anakapitia. Niliona pia watu wengine wanasema that Tash is still grieving, huyu mwanaume hajaheal and all that. Yeah, it's okay to say. Inaweza kuwa ni kweli bado hizo memories ziko, but at least tukue tu kind, tusipelekeleshe yule mtoto mbio. Hata yeye mwenyewe najua anasoma hizo comments, ana feel guilty, anajiuliza ni kwa nini alifanya vile, but tuna making mistakes. Uje ikosea siku moja ushai. Babake hajakuja haja complain. Babake haja complain. Angekuwa hiyo kitu imemkasirisha Sky, angekuwa sha pull down the video, but the video is still there. That means haikuwa big issue. Unajua shida yetu like Kenyans ama binadamu, because kila Mkenya na kitu kadogo tunafanya kinakuwa kitu kikubwa sana. Kaissue kidogo tunaeka, tuna pile, inakuwa kitu kubwa. Kitu kidogo tu tungesolve na seconds inakuwa ni kitu ya 10 minutes. Na I'm very sure wale watu ambao wanaongea hizo vitu mbaya mbaya kuhusu msichana ati oh, unakosea babako, nini nini nini, mtoto sijui mwenye hana akili. Hao ni watu wenye hawampendangi. Wenye wanasemanga oh, we ni wa 13, miaka 13 kweli. The same same people ndio wako pale kumtusi. Yes. Na hamwezi nitoa pale. Like nasimama na hiyo. Yes. Hao ni wale maadui wanangojanga tu ingia kwa kashida wakucharaze viboko na maneno. But all in all, this girl is still winning. Hata tukiongea nini, hatuwezi reverse the progress yake, growth yake and all that. So itabidi mmezoea. So guys, ninataka pale kwa comment section kila mtu acomment pale maoni yako ni gani. Do you feel or do you think Sky made mistakes? And if yes, alifanya makosa gani? Kila mtu anajua babake hapendi mtandao, na tumeona siku kadhaa tu anamchukua tu clips hata kama hataki, na ana post na zinafanya fiti. Ni kwa nini ati akishamuuliza ni kwa nini una apply nini ya pink, kwani ni mwanamke? Watu wengi walifeel hiyo neno iko disrespectful, sijui nini and all that. Because ukiangalia hizo comments, hapana. So that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Pale chini na maoni tujadiliane hapo. Bye.